Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, baada ya mizunguko mrefu huko kanda ya Ziwa, Bukoba, Mwanza, umeona man, katika kuangalia vipaji mbalimbali tofauti kupitia mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani, tumeweza kuona vipaji vingine vipya. Lazima UKC TV tuweze kutoka kwenda sehemu mbalimbali tofauti kuweza kuangalia namna gani tunawezesha vipaji vingine sehemu mbalimbali tofauti vionekane, vijulikane, ili kuinua zaidi mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania na uweze kuwa na manufaa zaidi kwa mabondia wetu wa hapa nyumbani Tanzania na kuweza kuibua vipaji vingine vipya. Sio kila siku hapa hapa Dar es Salaam. Hapana, ebane, hatupoi. Next time tutatembelea sehemu nyingine tofauti. Ya, kama unavyoona hapa nipo katika hekalu letu, sehemu yetu ambayo ni maalum, sehemu ambayo ni nzuri kwa ajili ya upatikanaji wa vifaa vyote vya mazoezi na mashine zote za mazoezi. Si sehemu nyingine bali ni Alpha Key Fitness Store. Ebane, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, jirani kabisa na China Plaza au Mobile Plaza. Ebane, hapa nilikuwa nikikuonyesha baadhi ya vifaa na matumizi yake. Kama hapa nilikuwa nikikuonyesha padi moja inaitwa pad kick. Umeona hii pad kick nilikuwa nikikuonyesha namna gani unaitumia huku ukipiga mateke na ngumi, namna gani utakavyoweza kuitumia utakapoinunua katika duka la Alpha Key Fitness Store hapa Kariakoo, mtaa wa Uhuru. Pad kick inapatikana hapa. Vile vile nimekuonyesha matumizi kidogo ya padi za boxing, ambazo padi nzuri sana za boxing zinapatikana hapa kwa bei rahisi na bei nafuu sana. Bana, mnakaribishwa mabondia na wachezaji wote wa kickbox, wachezaji wa karate, wachezaji wa MMA, au watu ambao wanafanya mazoezi kwa ajili ya fitness zao, mahitaji yao wenyewe tu binafsi, kwa ajili ya afya zao kiujumla. Vifaa hivyo vinapatikana hapa. Si lazima ukicheza karate, kickboxing au boxing lazima uwe unapigana au bondia. Hapana, unaweza ukatumia mazoezi haya kwa ajili ya kuweka bodi yako fresh kabisa, na kufanya kuwa vizuri zaidi kiafya. Maana kitu kikubwa zaidi, afya inatakiwa kuwa bora zaidi, na ndio utakavyoweza kupangilia malengo yako katika maisha yako ya kila siku kwa uwezo wa Mungu. Bana, tumtangulize Mungu wetu mbele kwanza, afu kinachofuata hakikisha afya yako inakuwa bora zaidi. Na afya yako haiwezi kuwa bora bila kupata training ya fitness. Uwe fiti, umeona? Na training ya fitness siku zote hii ambayo ni nzuri zaidi inahitaji vifaa, mashine kama hizi unavyoona. Unaweza kuweka nyumbani ukarelax namna hii, ukanunua ukafanya mazoezi kama hivi unavyoona. Umetoka nyumbani, umetoka kazini, umechoka, umefanya nini, umerelax kidogo, lakini unakuwa mashine yako hii kidogo kupunguza mafuta mwilini, kufanya nini? Maradhi yamekuwa mengi sana. Tujitahidi kufanya mazoezi ili kujikinga na kukabiliana na maradhi yaliyotuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Bana, Live Fitness Showtime. Hapa nipo na champion wa kickbox. Tukishasema champion wa kickbox ambao wapo katika prime kwa sasa hapa nyumbani Tanzania, huyo hapa. Bana, si mwingine bali ni Fadhili Rahim. Bana, hapa vile vile naye naweza kumsikiliza maneno mawili matatu upande wa kickbox wao, kama wao wana mpango gani, nini kinafata au wana jambo gani wanatuletea. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Inakuwaje?
Fresh kama.
Fresh.
Yeah.
Mazoezi kama kawaida.
Mazoezi kila siku kama kula tu.
Vizuri sana. Hebu tuambie, tunaona tangu mmeshiriki ligi ya kickbox Tanzania, umeona, na ligi ya kickbox ikatoa mabingwa. Nadhani mmoja wapo wa mabingwa waliopatikana katika ligi ya kickbox ni wewe, au sio?
Yeah.
Ya, vizuri sana. Na ulikuwa bingwa katika uzito gani? Watu wanapenda kufahamu.
Nilikuwa bingwa katika uzito wa kilogramu 62 mpaka 63 hapo.
Vizuri sana. Bana, hebu tuambie sasa upande wa kickbox nini kinafuata au nini mnatuletea? Maana yake tunaona mpo kimya sana.
Ya, nafikiri katika hii Tanzania katika huu mchezo wa kickboxing kidogo wamekuwa mapromota hawajajitokeza kwa wingi katika kusupport, lakini tayari nimeshaanza kuona kuna watu wanataka kuleta mambo makubwa sana nchini Tanzania hapa. Kwa hiyo kaeni tayari, nafikiri mambo mazuri yanakuja. Tumejiandaa na wapiganaji tupo wengi sana hapa nchini Tanzania.
Vizuri.
Vizuri sana. Unaweza kuniambia kitu gani unahisi kinachofanya watu wa kickboxing mshindwe kupata support, mshindwe kuonekana na katika kuonyesha fani yenu kama vile ilivyo katika mchezo wa boxing?
Kwa kweli katika hilo mimi naweza kusema wapiganaji tumejitolea na tupo tayari muda wote. Ni mapromota tu kututafutia, kutudhamini. Nafikiri hili linaweza likatuinua sisi wapiganaji wa kickboxing na kuweza kuinua huu mchezo wa kickboxing na kufika mbali sana. Kwa hiyo hawa mapromota tu waweze kutuamini na kuweza kuona kama mchezo wa boxing ulivyokuwa mkubwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo waeke tu supporters zao, nafikiri wapiganaji hatutoangusha katika hili.
Okay, kitu gani unahitaji au kitu gani unawaomba wadau wa mchezo wa kickbox, wadau wa boxing na mapromota, nini wawafanyie nyinyi watu wa boxing ili na nyinyi muweze kupiga hatua kubwa zaidi katika mchezo wa kickbox kama vile ilivyo watu wa boxing wanafanya vizuri, umeona, na nyinyi mnahitaji mfanye vizuri. Je, kitu gani mnahitaji au kitu gani mnaomba ambacho mnaona kwamba kitawawezesha nyinyi kupiga step hatua moja kwenda mbele?
Nafikiri kutokana na mchezo wa boxing umekuwa ukionyeshwa katika TV, watu wakawa wanauangalia. Miezi iliyopita kulifanyika fighting za kickboxing. Mwekezaji yule aliingiza baadhi ya boot za boxing, lakini main card ilikuwa ni kickboxing, alikuwa anacheza Emmanuel Shija pale. Kwa hiyo nafikiri katika mechi hizi za boxing nazo nafikiri mapromota wangekuwa wanatutumbukizia boot za kickboxing walau hata mbili, ili watazamaji nao waone kuwa wapiganaji na wachezaji wa mchezo huu wa kickboxing tupo na tunaweza.
Asante sana. Bana, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hayo ni maneno mawili matatu kutoka kwa champion wa kickbox. Bana, kama alivyotueleza. Bana, mashabiki na wadau wa mchezo wa boxing, hususan mapromota, tunawaomba katika mechi za boxing mnazoziandaa, tunawaomba mchukue hata buti moja au buti mbili ya kickbox kidogo kuweza kutupa radha nyingine tofauti bana. Kickbox msisahau, msitusahau, yani msiwasahau watu wa kickbox. Watu wa kickbox wapo vile vile, na wao wanahitaji na wanapenda kunyanyuka, wanapenda kujulikana. Bana, kipindi cha nyuma upande wa kickbox ilikuwa juu sana, enza kina Kaseba. Umeona man, kickbox ilikuwa juu, lakini kickbox ilikuwa boxing ilikuwa inapata support juu ya mchezo wa kickbox. Ushaona man, inakuwaje sasa hivi watu wa boxing, mapromoter wa boxing amwapi support watu wa kickboxing? So fresh, tufanyiane, tubebane. Hakuna mtu anayenyanyuka yeye kama yeye. Unapobebwa bebeka, lakini vile vile usisahau kumbeba mwenzio. Hiyo ni ripoti ya maneno machache nilionayo na niliyokuandalia hapa kutoka katika duka letu la Alpha Key Fitness Store. Hakikisha unapata mahitaji ya vifaa vyote vya mazoezi na mahitaji ya vifaa, mashine zote za mazoezi. Ukihitaji vinapatikana hapa kabisa, mapema kabisa, na muda wote, wakati wote tunaweza kuwasiliana na nikakuwekea uwepesi zaidi wa kupatikana wa mahitaji na vifaa vyako vya mazoezi. Bana, si sehemu nyingine bali ni Alpha Key Fitness Store, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, jirani kabisa na China Plaza. Sina mengi ya kukueleza. Vile vile tunawatakia kila laheri mabondia wote na wanamichezo wote nyumbani Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa katika duka Alpha Key Fitness Store, Dragon Kaizu, UKC TV. Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.